Swahili to English conversation practice. Habari mpendwa mke wangu. Hi my dear wife. Habari mpendwa mke wangu. Hi my dear wife. Ulienda wapi? Where did you go? Ulienda wapi? Where did you go? Ndiyo mume. Yes, husband. Nilienda sokoni. I went to the market. Ulinunua nini? What did you buy? Ulinunua nini? What did you buy? Hakuna kitu. Nothing. Kwa nini? Why? Sikupata nilichokuwa nataka. I did not find what I wanted. Sikupata kile au sikupata nilichokuwa nataka. I did not find what I wanted. Ulitaka nini? What did you want? Ulitaka nini? What did you want? Nilitaka nanasi. I wanted a pineapple. Nilitaka nanasi. I wanted a pineapple. Nanasi tu. Just a pineapple. Ndiyo, mume wangu. Yes, my husband. Kwa nini hukuniambia? Oh, that is hukuniambia. So it's like, yeah. Hukuniambia. Hukuni a niambia. Type in error. Kwa nini hukuniambia? Why didn't you tell me? Nilisahau. I forgot. Nilisahau. I forgot. Nisamehe. Forgive me. Nisamehe. Forgive me. Sawa, mke wangu. Okay, my wife. Usifanye hivyo tena. Don't do that again. Usifanye hivyo tena. Don't do that again. Hakikisha, make sure. Unanijulisha. You let me know. Hakikisha unanijulisha. Make sure you let me know. Unapotaka kutoka. Whenever you want to go out. Unapotaka kutoka. Asante mume wangu. Thank you my husband. Karibu. Welcome. Nakupenda. I love you. Nakupenda pia. I love you too. Je, umechoka? Are you tired? Je, umechoka? Are you tired? Hapana, niko sawa. Yes, I am okay. Hapana, niko sawa. Yes, I am okay. Unataka nini? What do you want? Unataka nini? Wewe tu, just you.
Wewe tu, just you. Niko hapa, I am here. Niko hapa, I am here. Najua means I know. So I can see, like I say naona. So here I can see means naona. Yeah, so this is naona. Na ona. I'm sorry, typing error. So I can see means naona. I can see, naona. I can see. So niko hapa, I am here. Oh, naona, I can see. Okay, lakini, but. Lakini, but. Lakini nini? But what? Nilisahau kitu fulani. I forgot something. Nilisahau kitu fulani. I forgot something. Wapi? Where? Kazini, at work. Kwa hiyo, so. Nafikiria, I think. Nafikiria. You can simply say nawaza or nadhani. Nafikiria, nawaza, nadhani is okay. I think I should go back. Nafikiria napaswa kurudi. I should go back. Napaswa kurudi. Hapana. No, my husband. Hapana, mume wangu. Ni muhimu. It is important. Ni muhimu. It is important. Ulikisahau wapi? Where did you forget it? Ulikisahau wapi? Where did you forget it? Ndani, inside. Ndani, inside. But nje, it is outside. Ndani, inside, outside, nje. Utaenda kesho. You will go tomorrow. Utaenda kesho. Unapaswa kula. You should eat. Unapaswa kula. You should eat. Kisha lala. Then sleep. Hakuna shida mke wangu. No problem, my wife. Hakuna shida mke wangu. That means no problem, my wife. Asante kwa kunielewa. Thanks for understanding me. Asante kwa kunielewa. Unajali kuhusu mimi. You care about me. Unajali kuhusu mimi. You care about me. Lazima nijali kuhusu wewe. I must care about you. Lazima nijali kuhusu wewe. Kwa kuwa nakupenda. Because or kwa sababu. Kwa sababu or kwa kuwa, it is the same. Kwa kuwa nakupenda or kwa sababu nakupenda. Because I love you. Wewe ni bora. You are the best. Wewe ni bora. You are the best. Ninajivunia na wewe. I am proud of you. Ninajivunia na wewe. I am proud of you. Wewe pia ni bora. You are the best too. Wewe ni mrembo. You are so beautiful. You can add sana. Wewe ni mrembo sana. That is so sana. S A N A. Wewe ni mrembo sana. Right? You are so beautiful. Napenda kila kitu. I like everything from you. Napenda kila kitu kutoka kwako. Najivunia kukuita mke wangu. I'm proud of calling you my wife. Najivunia kukuita mke wangu. I'm proud of calling you my wife. Tunaweza kulala sasa. We can now sleep. Tunaweza kulala sasa. We can now sleep. Nitaamka asubuhi mapema. I will get up early in the morning. Usiku mwema mpenzi. Good night dear. Asante. Thanks. Thank you guys for watching. You can like this video, share with your friends, and don't forget to subscribe to my channel if you are learning something from my channel. And for those who want one-on-one online classes, I mean Swahili classes, you can WhatsApp me through this number displayed here. Start with +255 622 90 8404. So if you want Swahili speaking practice with me, kindly WhatsApp me through this number displayed here. Kwa wale ambao wanahitaji mazoezi ya kuzungumza lugha ya Kiingereza, unaweza ukanicheki WhatsApp kwa hii namba. Asanteni sana, usiku mwema, good night, kwa heri, bye bye.